Mtoro TV.
Zamani kulikuwa na mambo tunaendesha ya kawaida tu, lakini ilikuja ikatoka ruhusa kwamba mufti awe na ofisi inaitwa ofisi ya mufti, ili yale mambo yanayohusiana ya mufti mengine yaweze kupata nafasi ya kutekelezwa. Leo tumeunda kitu kinaitwa Al-Lajnatu Daima Liliftai Walbuhuth. Hii ni kamati maalumu yenye kudumu yenye kuendelea inayohusiana na mambo ya fatwa na mambo ya kufanya research ya mambo mbalimbali. Ina ulama afu ina vijana wadogo wadogo wenye kujua kuchezea simu, kuchezea hiki, kuweza kutuletea mambo mbalimbali. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyazungumza yote, lakini kama alivyosema Sheikh Mzee Kova kwamba sasa hivi kuna kampuni, yani shirika la uchumi na maendeleo kama alivyozungumza. Hii yote katika kuboresha na kuweka sawa baraza. Tumeanzisha kitu kinaitwa BAKWATA Online kwa ajili ya kufundisha mambo mbalimbali ya uongozi na nini. Watu wamesoma wengi tu, karibu kozi 14 mpaka sasa hivi zimekwisha soma, na karibu watu zaidi ya 6,000 wamekwisha soma. Kwa hiyo hayo yote ni katika mambo ambayo yamefanywa na katika kipindi hiki cha miaka 8. Lakini pia tumewapatia nafasi ulama kwenda katika semina mbalimbali nje ya nchi. Kwa mfano mwaka jana tuliwapeleka Masri. Yule waziri wa Masri mimi najuana naye, waziri wa awqaf wa shughuli dinia, najuana naye vizuri, amefanya upendeleo maalum. Walikwenda vijana huko kwenda kusoma soma, wamerudi. Mmoja ni huyo huyo hapo Athman Zuberi. Na kwa lile jina letu lilivyokuwa zuri, wale vijana walipata raha sana, waliwekwa mahali pazuri, hata wakienda kuswali msikitini watu wa mbele wanaondolewa wanawekwa wao. Kulikuwa na vitu vya namna hiyo. Ni kwa sababu ile jina letu la kwamba wametoka kwa mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali. Na hiyo ni baraka ya BAKWATA na nyinyi. Haraka haraka kipindi hiki kama mnavyoelewa na mkishaeleza waelezaji, ndio maana najisikia kigegezi kuzungumza. Hutaki ujizungumze zungumze sana, lakini ndio yale mambo Sheikh Mataka ya yule bwana yule alikuwa anajisifu yeye mwenyewe. Kisha Sheikh Ali bin Hemedi akamwambia, bwana, mbona unamtisha mtisha mtoto unajisifu kwamba wewe ni Sheikh gunge gunge kweli kweli? Maana ametanguliza na mwanafunzi. Sheikh amemwambia hebu mpeleke Sheikh aende akapumzike, akapelekwa. Yule Sheikh katikati anamwambia yule mwanafunzi, alikuwa Sheikh Amir bin Juma katika mashekhe wakubwa wa Tanga zamani, na mwanafunzi wa kwanza mkubwa wa Sheikh Ali bin Hemedi, ambako ndio wamesoma hao kina Sheikh Ahmed bin Juma, Sheikh Muhammad Ayubu, Sheikh Muhammad Dhikri, Sheikh Suleiman Mbwana, mashekhe chungu mzima wamesoma. Sasa mwanafunzi wake alipokuwa anampeleka yule shekhe aliyemtembelea Sheikh Ali, kufika katikati kwa bwana mdogo, unanielewa? Akaambia shekhe, sikujui vizuri mzee wangu, lakini nimeambiwa mpeleke shekhe ndiye akapumzike, ndio nimekuchukua shekhe nikupeleke barabara 13 pale ukapumzike. Da mimi gunge. Ile shekhe ajisifu mwenyewe sasa, mimi gunge. Sio kwa unapeleka mtu ovyo ovyo, mimi gunge, sio shekhe wa mchezo mchezo cha. Sasa Sheikh Amiri ni mtu wa mashashari shashari. Kesho yake akamwambia shekhe, yule mtu nimempeleka yule shekhe, lakini katikati kajisifu sana. Akasema yeye gunge. Sheikh Ali akacheka tu, hakusema chochote. Walipokutana yule shekhe akamwambia, sasa shekhe, vipi? Tumemwambia mtoto akupeleke ukapumzike, mbona unamtisha bwana, unamwambia kwamba wewe gunge, wewe shekhe mkubwa sana. Ambia dunia imejaa hasadi, kama kujisifu atakusifu nani?
Aswalie Mtume Muhammad.
Basi nilipata kutunukiwa shahada ya udaktari ambayo ilikuwa nikaichukulia Gambia, lakini baadaye ikaletwa nikaambiwa nikaichukulia Nairobi. Nikenda na watu wangu wengi, nilikwenda nao kule kwenda kuchukua ile shahada. Nadhani watu walishuhudia, watu wengi tulikwenda nao, hata Sheikh Alhadi alikuweko, nikapewa shahada utaki. Kwa hiyo mimi ni profesa sasa hivi, ni daktari. Alafu inajulikana dunia nzima hii, hata ukienda Morocco naitwa daktari, ukienda Misri naitwa daktari, mahali popote Saudia naitwa daktari. Usiposema si wewe tu, kwani lazima iwe wewe?
Sallallahu ala Muhammad.
Lakini jingine nimeweza kupata alwisam. Wisam ni medali, ni tunu fulani ya medali napewa kufuatana na uwezo wako na nini katika mambo ya sayansi na sanaa Masri. Na tulikuwa watu wawili tu, waziri wa auqaf na mambo ya kidini wa Jordan Khalaila na Abubakar ibn Zubair ibn Ali Mbwana kutoka Tanzania, Dar es Salaam.
Allah.
Wawili tu dunia nzima ndio waliotunukiwa mwaka ule nilipokwenda mimi. Kwa hiyo na hata kama utaiona katika mtandao utaona kwamba sasa anayefuata ni daktari. Hakusema sasa anayefuata ni Abubakar, hakusema hivi. Imeeleweka si mpaka hapo eh?
Tayyib, tayyib.
Na mle ndani ya ukumbi ni ukumbi wa kwanza mkubwa unaofanyika mambo makubwa Masri, ndio ukumbi huo ambao mle ndani mna dakati na madaktari watupu, akiwemo Ahmad Tayyib Sheikh al-Azhar wal Imam al-Akbar, akiwemo na Mufti Masri Sheikh Allam, pamoja na mufti wa zamani wa Masri, wote Ali Goma, wote walikuweko na wote wengi walikuweko, na mwanachuoni mkubwa ambaye hata rais wa Masri anamheshimu sana, yeye mwenyewe alitoka kwenda kumbusu, alikuweko. Lakini Ibn Zubair aliweza naye kupewa tunu hiyo ya Wisamu siku hiyo,
Takbir.
ambayo wenyewe wamesema hawapewi ila likibar. Maliza. Basi sasa hayo yote yametokea katika miaka hii 8. Lakini kuna kitu ilikuwa hawa hawajakisema. Nishawahi kuhudhuria mkutano mkuu wa kujenga wa kujadili miundombinu ya Maka na Madina na manasik, ile maeneo ya Maka na Madina na manasik, ile infrastructure, Kiarabu wanaita albiniyatu tahtiya. Ile albiniyatu tahtiya maana yake ni miundombinu au infrastructure Kiingereza. Bwana mwanangu amesema Kiingereza na mimi nataka kumueleza kwamba Kiingereza mimi kimo. Ile infrastructure ile albiniyatu tahtiya, mimi peke yake katika nchi za Afrika ndiye niliyoitwa. Mimi peke yake. Hakuna shekhe wa Nigeria sini, hakuna shekhe wa wapi sini. Peke yake ni mimi. Na mashehe kutoka Urusi, kutoka nchi kubwa kubwa, lakini katika Afrika nilikwenda mimi. Na nilipewa pia wisamu, sikuieleza tu kipindi kile. Nilipewa pia medali ninayo nyumbani ya kuhudhuria kikao hicho na kujadili kila mtakayokuta nyinyi mahujaji kule, mimi shekhe wenu nimejadili. Kama mtakuta treni, ujue shekhe wetu ana mchango. Kama mtakuta njia nzuri, mimi nina mchango. Kama mtakuta mabasi, mimi nina mchango. Nayo wisamu nyumbani kwangu hapa ya Saudia imewekwa vizuri, imeeleweka vizuri eh? Basi hayo tatu yaguse guse kidogo, mtaswali bado wakati. Wale wanaoswali msikitini waendelee, sisi tukishatoka hapo tutaenda kuswali. Vile vile mengine na chacha hana haja. Taratibu za hija ndio kama mnavyoona tumeratibu vizuri, mambo yanakwenda vizuri. Mfumo wa malipo, katibu mkuu pamoja na ile idara ya hija wameweka utaratibu mzuri. Lakini nikwambie ni kwa sababu mimi ni mtu mbunifu wa kila mara. Zamani hija ilikuwa watu wanaanza Madina kisha wanamalizia Maka, wanahiji kisha ndio wanarudi majumbani kwao. Mfumo wa kuanzia Maka kumalizia Madina nilianza mimi katika zama za Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Bukhari, ndio niliyesema kumwambia Sheikh, Sheikh tubadilishe mfumo kupitia baraza, tuanze Maka tufanye tupate ule ugumu wa kuhiji, alafu mtu anakuwa amechoka, alafu tunakwenda zetu Madina. Tukifika Madina kule watu wanamzuru bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wanafanya na ibada zao pale msikitini, inakuwa kama mapumziko kwa katika zile siku 8 ambazo watakuwa kule au siku ngapi ambazo watakuwa kule. Baada ya hapo wanarudi makwao, hali ya kuamini imerudi kwenye nafasi kidogo. Ndio tukaanzia Maka. Kwa hiyo kama kuna watu wanaanza Maka ni kuiga mfumo wa BAKWATA ambao asili yake ni mimi vile vile, tena katika kipindi cha mufti wa kwanza Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed, na ndio tunaendelea nao sisi kama baraza. Hata nyinyi mahujaji wageni wa Mungu mtaanzia huko. Mwenyezi Mungu awajalie safari njema.
Amin, amin.
Lakini tumeanzisha mambo mengi tu, kuna mambo haya kama za mwezi si nini, haya nadhani tuyaache mengine kwa sababu ya muda utufai sana. Lakini tumefanya ziara kwenda nchi mbalimbali kama alivyozungumza msemaji Sheikh Ali Ngeruka, aliona aligusa. Tuliwahi kusafiri kwenda Uturuki, tumesafiri kwenda Ujerumani, lakini mimi sikuenda peke yangu na watu wangu wa BAKWATA tu. Nilichukua kila taasisi nikachukua mtu. Kwa hiyo katika watu 10 niliwagusa watu wengi tu, karibu nafasi 6 hivi nilizitoa kutoka katika taasisi nyingine. Mimi ndio kiongozi wao, nikaruka nao kwenda Uturuki, niliruka nao kwenda Ujerumani, kuonesha mimi nalingania umoja na mshikamano. Ni kweli, ni kweli nimeondoka nao. Tazameni kwenye mitandao mtaona. Na kuna taasisi nyingine zilikuwa zikiomba msaada, mimi nazisemea kuonesha kwamba hatuna ihi katika nyoyo zetu, tuna haja ya kujenga Uislamu. Lakini kuna mambo mengi mengine mtayaona katika kile kitabu cha kinachozungumzia miaka 8 ya Mufti. Kule ndio kumejaa mambo mengi, na mtaona na picha za wazi mtaziona mle ambazo zimewekwa na Alhaji Harith Nkussa. Lakini tumeweka vitambulisho, tumeweka nini, tumeweka pia shahada za ndoa mpya, na sasa hivi tunapigania zitambulike. Mtu akizipeleka kwenye ofisi yake au kwenye sehemu yake ya kazi ionekane kwamba ni shahada ambayo inakubalika. Tunapigana sasa hivi, watu wangu wanapigana kuna Sheikh Mataka na baraza la ulama kuhakikisha kwamba pamoja na katibu kuhakikisha kwamba hili jambo linakaa vizuri insha Allah taala. Semeni insha Allah.
Hii ni Mtoro TV.